Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania. Of course, unapolitaja jina la Dogo Janja basi straight anakuwa ni sehemu ya watu ambao karibia kila mwanamuziki Tanzania anamfahamu, lakini pia karibia kila shabiki wa muziki Tanzania pia anamfahamu. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo sisi tumeamua kumuuliza Dogo Janja ni kuhusiana na uongozi wa wasanii wenzao ambao sasa hivi wameingia kwenye ulimwengu wa siasa. Tumeona kuna wasanii ambao wamekuwa ni wanasiasa, tumeona kuna mameneja ambao wamekuwa ni wanasiasa ambao walikuwa na role na wana ukaribu sana sana Dogo Janja. Wakati tunamuuliza swali hilo, miongoni mwa watu ambao tulitamani kusikia yeye anawazungumza vipi kwenye ulimwengu huu wa siasa ni meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Babu Tale. Na Dogo Janja amefunguka mambo mengi kuhusiana na uongozi wa Babu Tale, kukubalika kwake na namna ambavyo pia yeye anamchukulia kama kiongozi wa kisiasa kwa nchini Tanzania.
Tuambie mwanangu, leo umekuja hapa kwenye tamasha la Waokae. Nini ambacho umepata experience hapa?
Experience ni kubwa, Tale wananchi wake wanampenda. Yaani tunaonesha kabisa kwamba kweli walilala mbele, Tale alikuwa na deserve kuwa mbunge wa hapa. Experience ni kubwa, Tale wananchi wake wanampenda. Yaani tunaonesha kabisa kwamba kweli walilala mbele, Tale alikuwa na deserve kuwa mbunge wa hapa.
Kati ya mambo ambayo Mwana HAS_BILLION hatukuweza kuyaacha nyuma ni swala la uviko 19, COVID-19. Wakati dunia nzima sasa hivi wakiwa kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba chanjo zinatolewa na watu wao wanatolewa, nchi mbalimbali zikiwa zimeshaingia pia kwenye mchakato mzima kuhakikisha kwamba wananchi wao wanakuwa salama na uviko 19. Miongoni mwa vitu pia ambavyo hatukubaki nyuma kumuuliza Dogo Janja lilikuwa ni swala la Babu Tale kuweza kuonekana akiwa anachanjwa. Bwana Babu Tale alikuwa naye pia anapiga dozi, yani alikuwa yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anachanjwa kwa ajili ya uviko 19, na Dogo Janja kwa sababu alikuwa eneo la tukio, ikabidi pia tuweze kumuuliza vipi kwa upande wake swala la COVID-19 limekaa vipi, na haya ni majibu ambayo Dogo Janja yeye alikuja kutuambia wana HAS_BILLION.
Na kikubwa ni kuendeleza sera mpya ya taifa, watu wadunge chanjo. Hasa bana, kama tunavyoona hapo Mheshimiwa Tale amepanda na madiwani wake na wote nimeona wakiongozana kuchanja. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tuendelee kujikinga na uviko 19, tuendelee kuchanja.
Mwana HAS_BILLION. Lakini pia wakati baadhi ya watu wanasitasita kwenye masuala ya chanjo, bwana Dogo Janja hakuamua kukaa kimya, anawaambia mpaka mashabiki wake ambao wanamshabikia, jamani uviko 19 upo bwana. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari kwa wale ambao, kwa sababu kuchukua tahadhari haitoshi tu, kwa sababu sasa hivi unaambiwa chanjo ni hiari ya mtu. Kwa wale ambao wanaona kwamba inafaa kwao kwenda kuchanja, basi wachukue pia na wao hatua ya kuweza kujisogeza karibu na sehemu husika, yani sehemu za vituo husika, waweze kuchanjwa pia, kama Dogo Janja ambavyo pia na yeye anatueleza.
Lomoni haijengi.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako mwanangu.
Nawapenda sana, tuendelee kuchukua tahadhari, tuendelee kukaa kwa pateni. Kwa hiyo kikubwa tujilinde, Mungu atusaidie tutoboe.
Tunawe mikono na sanitizer.
Yeah.
Icon ya Chuga.
Barida.
Kazi yetu Mwana HAS_BILLION itakuwa ni kuendelea kuwasogezea karibia kila habari ambayo tutakuwa tumeipokea, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba kuna sura ambayo inakupita kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo na umejihakikishia kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.